Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamdan lillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'd wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat wa ba'd. Walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara ya kwanza nafika katika kituo hiki adhim, kituo kitukufu kinachoongozwa na Sheikh Yusuf Ad-Diwani hafidhahullah na mwenzake Sheikh Sabas Al-Kubra, kituo maarufu hapa Kizuiani, Bahrul Maarifa. Na walillahi alhamdu nimefuatana na mashaikh. Sheikh Ali Kizegero yuko hapa ambaye ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam.
Sahih.
Sheikh Diwani mwenyewe akiwa ni mjumbe wa baraza la mashekhe
Mashallah.
Naam.
mkoa wa Dar es Salaam.
Sahih.
Lakini Sheikh Abdullah Mpugusi Dai
Tayib.
Al-Kabir yuko hapa na Khalifa Uthman
Naam.
Bagamoyo yote iko hapa anaiwakilisha.
Ya salam.
Ni mambo makubwa na ni fursa kubwa ambayo tumeipata leo kutembelea kituo hiki.
Sahih.
Na mimi leo ningependa nizungumzie maudhui hii kwamba mada ninayotaka kuzungumza inayosema, mada yenyewe ni neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Naam.
Sallallahu alayhi wasallam.
bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema.
Tayib.
Hii ndiyo mada ambayo imebebwa na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani al-ajilla, kama tunavyojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema innama bu'istu liutammima makarima al-akhlaq, kwamba si vingine nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Hii innama nawaachia kina Sabas, wanapenda wao kuchambua mambo haya, sisi huwa tunapitaga tu,
Subhanallah.
sisi huwa tunapita ala tul.
Yalla.
Ni adatul hasri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba si vingine kwamba yeye ametumwa kuja kutimiza tabia njema.
Aywa.
Na anaposema liutamima, maana yake ni kwamba manabii waliokuwa kabla yake walifanya kazi hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume wa mwisho alitanguliwa na manabii kadhaa ambao nao walifundisha tabia njema, walifundisha maadili. Lakini maadili hayo amekuja kuyakamilisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Ndipo pale Ibn al-Qayyim rahimahullah akasema, ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, dini ni tabia njema.
Tayib.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa unabii mitume yake yote, kilichofuata ni elimu ambayo iliyoambatana na tabia njema, elimu ya kumjua yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walifundisha tabia njema katika jamii, katika jamii ambazo watu walikuwa wanaishi kama wanyama, walikuwa hawajui neno hisani, walikuwa hawajui neno kusamehe, walikuwa hawajui yani muamalati wa namna yote walikuwa hawana katika maisha yao ya kijamii. Manabii wamewakuta watu katika sura hiyo, wakafanya kazi ya kuwafanya watu namna gani wanaamiliana katika maisha, namna gani wataishi katika insania, katika utu na ubinadamu. Wakafundisha mambo kadha wa kadha ambayo yatawafanya yawalete katika utu na ubinadamu wao. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaa liyutammima makarim al-akhlaq, amekuja ili aje kutimiza hizi tabia njema ambazo manabii waliokuwa kabla yake walizianza. Na ukiangalia kazi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya Makka, aliishi nayo hata kabla nubuwa, kabla hajapewa utume. Alikuwa ni mtu halimun, alikuwa mtu sadiq, alikuwa mtu amin, ni mpole, mkweli, muaminifu. Hata akapewa jina lile la Sadiqul Amin kabla risala, kabla ya utume. Kufaru al-Arab walikuwa wakimtambua Muhammadun sallallahu alaihi wasallam huwa Sadiqul Amin, ni mkweli na ni muaminifu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hata amana zao walikuwa wakizihifadhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ni makarim al-akhlaq, tabia njema. Aliweza kuwasaidia watu wazima, aliweza kuwahurumia watoto wadogo. Watu wazima wanatakiwa waheshimiwe katika jumla ya tabia njema, na wadogo wahurumiwe. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqir kabirana, si katika sisi Waislamu yule ambaye awahurumii wadogo. Yeye akiwaona wadogo ni kuwaonea tu, iwe wadogo kwa maana ya kimadaraka, iwe wadogo kwa maana ya umri, iwe wadogo kwa namna yote ile, yeye kazi yake ni kuwaonea ama kuwadhulumu kwa sababu tu ya udogo wao. Huyu si katika Waislamu. Lakini pia si katika sisi ambaye asiyewaheshimu watu wazima, watu wakubwa ambao waliomzidi yeye kiumri au kimadaraka. Kama uwaheshimu hao, we unapoteza sehemu ya nafasi katika nafasi za maadili katika Uislamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, akisaidia watu wazima. Nakumbuka hata kisa kimoja pale Makka, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopita mara moja akamkuta mama mmoja mtu mzima, aguza, bibi kizee, lakini alikuwa na mzigo wake wa kuni anahangaika nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale, alichofanya ni kumsaidia yule bibi, akamsaidia mzigo wake ule, na hali ya kuwa bibi hamjui kwamba huyu ndiye Muhammadun Rasulullah, huyu ndiye Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, hamjui.
Sallallahu alayhi wasallam.
Basi akamsaidia mzigo wake mpaka nyumbani kwake. Yule mama kanat kafira, alikuwa ni kafir bado. Basi kilichotokea baada ya kufika pale, yule mama kabla mtume kwenda zake kutaka kuondoka, akamwita akamwambia, kijana njoo. Akamwambia, hapa Maka sijapatapo kuona kijana mwema kuliko wewe. Wewe ni kijana una tabia ambazo vijana wengi wa Maka hawanazo. Umenisaidia, Mungu akubariki, akujaze kila la kheri. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumwambia lolote, yule mama akamuuliza, lakini wewe ni kijana wa wapi hasa? Nataka nikuhusie jambo. Hapa Maka kuna kijana huyo anaitwa Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kijana huyu nakuhusia usije ukamfuata ukaharibika kama yeye. Ni kijana ambaye amekuja hapa anadai kwamba la ilaha illa Allah, kwamba ana Mola wake huyo anaitwa Allah, kwamba anatutaka watu wote tumfuate yeye tu. Amekuja hapa ametufarakanisha na watoto wetu, anatangaza kwamba yeye ni mtume, tuache miungu yetu. Na kuhusia usije ukamfuata kijana huyo, ni kijana mbaya sana huyo.
Allahu Akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza bibi, unamjua huyo kijana? Akasema la, simjui na wala sina haja ya kumjua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana huwa Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Bibi, mimi ndiye Muhammad. Ndiye wewe Muhammad? Naam. Ndiye wewe ambaye watu wanakusema kwa ubaya kwamba umekuja kufarakanisha watu, una akhlaqi ambazo sizo. Ndio akasema naam, ana huwa Muhammad. Fanataqat bishahada, kile kibibi kizee pale pale kikatamka shahada, kikasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah.
Allahu Akbar.
Akaslimu, akakubali utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bimakarimihi, kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Yani watu wengi waliingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano mmoja.
Hata yule Arabi ambaye aliyekuja akataka kumkata kichwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na upanga wake ukaanguka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaushika ule upanga akamwambia, sasa nani atakayekuokoa ewe Muhammad? Yule bwana hana la kusema, Mtume akamwacha huru. Ingekuwa ni mimi na wewe ungemmaliza, kwa sababu walitaka kukumaliza. Tazameni Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, baada fathi Makka,
Sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
ameiteka Makka, maadui zake wamekuwa chini yake, la haula lahum wala quwwa, hawana namna yoyote, wako mbele yake. Anawauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum al-yawm, hivi mnadhani leo nitawafanya nini?
Allahu akbar.
Maana sulta, nguvu yote ninayo mimi, mnadhani nitawafanya nini?
صحيح.
Walichofanya ni kujishaua shaua kwa maneno mazuri, Ibnul Karim walahul Karim, wakamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
الله. صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi idhhabu fa antum tulaqa, nendeni bwana, mko huru.
صحيح. نعم.
Qala kama qala akhuhu Yusuf alayhi salatu wassalam,
يا الله.
Allahu akbar.
kama Yusuf alivyoambia ndugu zake kule, la tathriba alaykum al-yawm, na ndivyo alivyosema Muhammad sallallahu
أيوة. صلى الله عليه
Sallallahu
alaihi wasallam
وسلم.
alayhi wasallam.
kwa watu wa Makka, idhhabu fa antum tulaqa. Ni makarim al-akhlaqi, ni kusamehe.
صح.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe, ni katika tabia nzuri.
نعم. صحيح.
Na sisi leo katika Uislamu inatosha kuwaingiza watu katika dini hii tukufu kwa tabia zetu nzuri kama Waislamu, na wala si kusema sana, ni kutenda sana, kufanya sana Uislamu, kuwatendea watu Uislamu.
صحيح. صحيح. نعم.
Inatosha kuwa ni dawa kubwa kabisa ya kuwafanya watu waone uzuri wa dini hii tukufu ya Kiislamu.
صحيح.
Innama bu'istu liutammima makarim al-akhlaq, si vingine mimi nimetumwa ili kuja kutimiza tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila upande, ukimwangalia alipoishi na wakeze, utamuona khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli.
طيب.
Anatufundisha namna ya muamala na wake zetu.
صحيح.
Mbora wenu nyinyi ni yule aliye mbora kwa wake zake, namna anavyoishi na wake zake, anaishi katika sura gani, anawasimbulia, anawanyanyasa, anawaonea, anawanyima haki zao.
صحيح.
Na mimi ni mbora kwa wake zangu.
ما شاء الله.
Anatufundisha muamala, namna ya kuishi na wake, waashiruhunna bil ma'rufi, ishini na wanawake hawa kwa namna nzuri. Lakini si hivyo tu, ukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika eneo la watoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mapenzi, alitufundisha huruma, kuwapenda watoto. Mnaona alivyokuwa akiwapenda watoto wake, alivyokuwa akiwapenda Hasan na Hussein,
نعم.
sayyida shababi ahli aljanna, Hasan na Hussein alikuwa akiwapenda ghayatul hub,
طيب.
kiasi kwamba akasema man ahabba Husainan faqad ahabbani, au man ahabbahuma faqad ahabbani, wa man abghadahuma faqad aghbadani, faqad amenikasirisha mimi, mwenye kuwa kasirikia Hasan na Hussein.
نعم.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja anatoa khutba ya Ijumaa, tahamaki Hasan na Hussein wanakuja mbele yake, anakata khutba, anashuka, anawabeba Hasan na Hussein, alafu anasema innama sadaqa Allahu alazim, innama amwalukum wa auladukum fitna.
Allahu akbar.
يلا.
Nimekata khutba yangu kwa sababu ya watoto hawa. Anaonyesha mapenzi.
صحيح.
Katika tabia njema hizo.
نعم.
Mtume anasujudu, anakuja Hussein wa huwa sajidun, anapanda juu ya mgongo wake, yuthilu sujud, anarefusha sijda ili mtoto aendelee kucheza.
Ya Allah.
نعم.
Oh.
Mimi na wewe unaweza kumbidua ipa, ukaliona ile toto ni shetani. Mtoto wa mwaka mmoja, miwili, mitatu anakuja anakupanda kwenye sala. Mstareheshe. Mtume karefusha sijda
صح.
Allahu
ili aendelee kucheza.
نعم.
Mimi na wewe ungeona ile toto ni la ajabu kabisa. Tuwapende watoto wetu katika tarbiyatul Islam, ni kuwapenda watoto.
صحيح.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mlezi.
sallallahu alayhi wasallam.
Tena ukiangalia huko katika hukukul aulad, Ni mlango mpana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza haki za watoto kabla almilad wa baada almilad. Kabla mtoto hajazaliwa ndani ya tumbo ana haki zake.
صحيح.
Mama ale chakula cha namna gani, mama alindwe ili mtoto yule akue kwa namna nzuri kabla hajazaliwa. Uislamu unalinda haki za watoto.
صحيح.
Wa baada almiladi, kuna haki nyingi pale baada ya kuzaliwa. Kupewa jina zuri, kuna khitani pale afanyiwe sunna ya khitani, kupewa jina zuri katika majina yanayofaa, kuchungwa na kuhifadhiwa min alhawadith, asije akadhuriwa na vitu mbalimbali.
صحيح.
Yote haya ni katika makarim al-akhlaq, ni katika tabia njema, katika tarbia ya kuwalea watoto, kwamba watoto hawa baada ya kuzaa ni lazima watazamwe na wana haki zao mbalimbali. Inna min haqqi alwalidi ala waladihi an yuallimahu alkitab, haki ya kumsomesha mtoto, kwamba haitoshi kumzaa mtoto alafu humsomeshi, ukamwacha tu anahangaika, la, asome, hiyo ni haki yake. Kwa hiyo utaona kwamba katika jumla ya makarim al-akhlaq, ukienda Mtume sallallahu alaihi wasallam katika upande wa majirani ametufundisha juu ya kuishi na majirani zetu.
صحيح.
Katika Uislamu utaona kuna jirani ana haki moja, kuna jirani ana haki mbili, kuna jirani ana haki tatu. Zote hizi ni katika samahatul Islam na makarim al-akhlaq islamia, katika ukarimu wa Uislamu, samaha ya Uislamu, katika tabia njema za Uislamu. Jirani ambaye ana haki moja ni jirani yako ghairu muslim wa ghairi dhi qaraba, sio Muislamu wala hana ukaribu na wewe, sio ndugu yako, lakini unaishi naye, ana haki moja, haki ya ujirani. Akrim jaraka walau kana kafiran, huyu ni jirani yako. Lakini jirani yule ambaye mwenye haki mbili ni yule ambaye ni jirani yako alafu ni Muislamu mwenzako, ana haki ya ujirani na ana haki ya Uislamu.
صحيح.
Na kuna jirani ana haki tatu, ni yule ambaye ni jamaa yako pia, ni jirani yako, Muislamu mwenzako, lakini pia ni jamaa yako kiudugu, ana haki tatu. Tazama Uislamu unavyotazama haki mbalimbali, na hapa utaona muashara au alaqa baina almuslimina wa ghairihim, kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, namna gani Uislamu umetuelekeza kuishi vizuri na watu wasiokuwa Waislamu. Uislamu katika jumla ya samaha yake, na ndio maana leo tunaweza, na yote ni katika samahatul Islam,
طيب.
tunaweza kula pamoja na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kucheza pamoja na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kutibiwa na wasiokuwa Waislamu, tunaweza kusoma kwao wasiokuwa Waislamu. Yote ni katika samahatul Islam.
طيب.
Lau Uislamu ungekataza haya kwamba hamuwezi, tungekuwa na maisha magumu sana,
حقيقة.
kwamba Uislamu usingeturuhusu kuchanganyika nao, tungeishi vipi katika ulimwengu huu?
Ingekuwa mtihani mzito.
Lakini katika samahatul Islam unasema hapana, nenda katibiwe na daktari yule, wa inkana John au Peter wa ghairu,
نعم. طيب. نعم.
nenda kakope kwa Peter, kwa John, nenda
صحيح.
Kanunue.
kasome. Yani muamalat, mahusiano yale yote ni katika samaha ya Uislamu, ukarimu na usamehevu wa Uislamu, kwa sababu alislamu dinu linsania, ni dini inayokubaliana na hali zote za mwanadamu.
صحيح.
Sio dini ambayo haitoi haki au haizingatii haki za kibinadamu. Ni akmalul adyan, ni dini iliyokamilika min kulli nahia, katika kila upande, min nahiyati siyasiya, min nahiyati alijtimaiya, min nahiyati aliktisadia. Uislamu ni dini imekamilika. Sasa haiwezekani dini iliyokamilika isiwe na maelekezo ya kuishi na watu wa dini nyingine,
صحيح.
isitoe maelekezo juu ya kuamiliana na watu wa imani nyingine. Hiyo itakuwa ni dini na mapungufu makubwa. Na yote haya ni katika makarimil akhlaq, ni katika tabia njema. Ad-dinu khuluqun, dini Ibn al-Qayyim anasema ni tabia njema. Na ndiyo maana ukitaka kujua ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, ishi katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Alipowauliza sahaba zake, atadruna manil muflis, mnamjua ni nani aliyefilisika?
Sallallahu alayhi wasallam.
Wakasema innal muflisa fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika kwetu ni yule ambaye hana fenicha, hana fedha, hana mzigo. Ndio mtu aliyefilisika, hana kitu, yani lofa.
طيب.
Mtume akawatoa katika mtazamo huo, akamwambia la, innal muflisa min ummati, aliyefilisika katika umma wangu. Chukueni mtazamo huu, man yati yawma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa salatin wa hajjin, ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ameswali, amefunga, ametoa zaka, amekwenda hija. Wa yati wa qad shatama hadha, tazama, atakuja amemtukana huyu, wa qadhafa hadha, na amemsingizia machafu ya zina huyu, wa daraba hadha, na amempiga huyu, wa safaka dama hadha, na amemwaga damu ya huyu, wa akala mala hadha, na amekula mali kwa haramu ya huyu, wa kitachotokea. Na hayo yote aliyotaja Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam ni mambo ya kimaadili: kumpiga mtu, kumtukana mtu, kula haki ya mtu, kumwaga damu ya mtu, na vyote ni makosa ya kimaadili.
صحيح. صحيح.
Sasa siku ya Kiyama, fayukhadhu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, yatachukuliwa sasa, walipwe wale wote ambao aliyowakosea. Wewe ndio uliwatukana, uliwapiga, ulivunja heshima zao, ulifanya hiki na kile. Sasa yatachukuliwa mema yako ili walipe wao, kila mmoja uliyemkosea. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa huyu mtendaji huyu mema yake sasa yamekwisha, ashamlipa huyu aliyempiga, huyu aliyevunja heshima yake, huyu aliyemzungumzia, aliyemsingizia machafu, huyu aliyemwaga damu yake, huyu aliyekula mali yake kwa haramu, mema yako yashaisha sasa kuwalipa wao. Kinachotokea, Mtume anasema ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi nnar waliyadhu billah, yatachukuliwa makosa yao, atatupiwa yeye, kisha atatupwa motoni. Tazama shekhe, huyu mtu alisali, alifunga, alitoa zaka, alikwenda hija, lakini kwa sababu alikosa makarim al-akhlaq amekwenda motoni. Kumbe dini si kuswali, si kufunga.
Naam.
Hizi ni arkanul islami tu, ni nguzo tu za Kiislamu, lakini dini yenyewe ni namna ya kuishi na watu,
Naam. Sahihi.
ukajiepusha na yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ibadat, lakini dini ni tabia njema, na hapo ndipo wanapofeli watu wengi sana.
Sahihi.
Leo ukiangalia Shekhe Yusuf, mathalan unakwenda msikitini, Waislamu wengi wako hivyo, upendo haupo, Waislamu hawapendani, japokuwa wanasali katika msikiti mmoja.
Naam. Naam. Moja, ndio.
Unaweza kukuta watu wanasali katika msikiti mmoja mwezi mzima, msikiti huo wanakutana na hawajapeana mikono, hawajasalimiana, lakini wanasali fi masjidin wahid, katika msikiti mmoja. Au mtu swala ya Ijumaa anaridhia kwamba amemaliza sala ya Ijumaa, anatoka hajapeana mkono hata na Muislamu mmoja. Ile tasafahu, fa innahu yudhhibu alghillu fi qulubikum, musafaha ule kupeana mikono kunaondosha mafundo katika nyoyo zenu.
Naam. Sahihi.
Lakini Muislamu wa leo anaridhia kwamba salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, huyu hajampa mkono wala huyu hajampa mkono, tunaondoka kila mtu na laki. Anachoona yeye Uislamu ni kwamba amemfuata Mwenyezi Mungu pale, amefuata kufanya ibada, khalas imeisha. Lakini kumbe Mwenyezi Mungu kwake haiko hivyo, kwa sababu ametuleta pale katika jamaa, tunakutana katika sala ya jamaa kwa manafia, kuna manufaa mengi sana, sio kwamba tuswali na tutoke.
Sahihi. Naam. Sahihi.
Ingekuwa hoja tu ungesali nyumbani kwako, lakini kwa nini tunakutana msikitini?
Hakika.
Kuna maaribu ukhra, kuna mambo mengine ya kijamii yanatufanya pale tukutane, tubadilishane mawazo,
Sahihi. Sahihi.
tuondoshane mafundo. Kama watu walihasimiana, wakutane, wamalize yao, wapate nasaha, wapate mauidha. Kuna fawaidi nyingi za mtu kuswali msikitini.
Sahihi.
Katika jumla ya faida ni Waislamu kuletwa pamoja.
Sahihi.
Hakuna dini ambayo inawafanya watu wake, waumini wake wapate fursa ya kukutana kama Uislamu. Fil yawm, mara tano tunakutana,
Hakika. Naam. Sahihi.
ni mkutano wa kila siku, kila wiki tunakutana Ijumaa.
Kila siku.
Naam.
Mkutano mkubwa kila mwaka tunakutana haji, Mu'tamaru al-Khairi al-Alami as-Sanawi, mkutano wa kimataifa wa kheri wa kila mwaka ambao hakuna mfano duniani na hakuna ambaye anaweza kualika watu mkutano kama ule dunia nzima.
Naam. Sahih. Sahih.
Hakuna awe rais yoyote wala mfalme yoyote.
Naam.
Ni mkutano ambaye mualikaji ni Ibrahimu alayhi salatu wassalam, kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq.
Tayib. Tayib.
Watu wanakuja kwa mwaliko wa Mwenyezi Mungu wa zamani aliyeutoa Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam.
Tayib.
Ni mkutano wa kimataifa uko Makka, lakini bado Waislamu hatuutumii mikutano hii au fursa hizi. Leo angalia, tunachukiana hapa. Tunakwenda Makka, tunakutana kwenye mahema, tutakutana pale Arafa au Mina, ya usiyempenda kaja.
Naam. Tayib.
Alafu hata kule Maka watu watusalimiane, huyu si ndo jamaa diwani, si ndo huyu?
Eh.
Lakini mtu anajiona kaja hija, sio kwamba atumie ile fursa, tuligombana huko Bongo, huko Dar es Salaam.
Allahu Akbar.
Naam.
Safishe sasa.
Sasa hapa ngoja nimsalimie huyu bwana kwa ajili ya Allah. Yani fanya hivyo kwa ajili ya Allah, hata kama moyo wako ni mgumu kwamba huyu Alhadi bwana, huyu huyu diwani, huyu Sabasi, watu wananikera, lakini kwa ajili ya Allah, salamu alaykum bwana.
Sahih. Naam. Naam.
Tuko Makka, tuko haram.
Sahih.
Yani ni mkutano mu'tamarul khairi alalami sanawi, lakini hautunufaishi.
La ilaha.
Hautunufaishi. Yani Waislamu wanakwenda pale bado wanarudi huku ni zero.
Allahu
Mwenyezi Mungu anawakusanya pale, wanaletwa pamoja, wanaacha tofauti zao zote, madhahibu yao yote, wanakwenda wanasali nyuma ya imamu mmoja. Sijui kama kuna maimamu wawili pale, ni imamu mmoja, wote tunasali pale.
Hakuna mambo mawili.
Lakini tukitoka hapo tukirudi mitaani kwetu, Uswahili ni ule ule, chuki za kimadhahib, tunabughudhiana, tunapoteza nguvu zetu, tunapoteza umoja wetu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo utaona kwamba Uislamu katika jumla ya makarim al-akhlaq umewafanya Waislamu wawe wamoja na umetuwekea sababu nyingi za kuwa wamoja, ili tuwe na tabia zilizo nzuri.
Sahih. Naam.
Bi khulasa, nihitimishe kwa maneno ya Ahmad Shauqi rahmatullahi alayhi, amiru shuara, aliposema innama al-umamu akhlaquhum ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu.
Tayib.
Hakika umma wowote, taifa lolote, address, anwani yao ya kuwa ni umma uliostaarabika ni zile tabia zao, na zikiondoka zile tabia zao ni sawa na kusema ilo taifa ni taifa mfu, halipo, halina maana.
Naam.
Yani utambulisho wa taifa lililostaarabika ni kuwa na watu ambao wenye maadili.
Sahih.
Leo kama mna vijana, mna taifa la vijana ambao hawana maadili, kazi ni kutukana, hawana heshima na mtu yoyote. Hilo taifa ni taifa mfu, ni taifa mfu kabisa, ni taifa ambalo halina makarim al-akhlaqi, halina maadili.
Kabisa.
Mtu yoyote wanaweza kumchamba, wanasema kina mama, wanaweza kumtukana tusi lolote, wala hawachagui, awe mkubwa awe mdogo, awe na cheo, awe kiongozi wa dini, awe wa serikali. Watu hawaogopi kutukana, hawaogopi kusema lolote lile. Sasa ukiona taifa la namna hilo, ni sawa na kusema taifa hilo halipo. Taifa lolote adresi yake kwamba ni taifa la watu waungwana, ni tabia na maadili ya watu wake.
Sahih.
Kwa hiyo vijana wa Kiislamu na vijana wa Kitanzania kwa ujumla, ili tuwe na heshima, ili tuwe na ustaarabu, ni lazima tupambike kwa tabia njema, makarim al-akhlaq.
Sahih.
Na tabia nzuri ziko nyingi, tabia njema ziko nyingi, na hakuna asiyejua kwamba hii ni tabia njema, hii ni tabia mbaya, hii ni tabia inampendeza Mwenyezi Mungu, hii haimpendezi Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyejua. Kwa hiyo ni juu yako wewe kwa khiari kwamba nifanye hili nimridhishe Mwenyezi Mungu niende peponi, au nifanye hili lisilofaa nijifurahishe nafsi yangu, lakini hatimaye nitakwenda mahala pasipofaa, waliyadhu billah. Kwa haya machache, kama nilivyosema al-akhi al-karim, kwamba nimefurahi kuja hapa kutembelea kituo hiki cha Bahru al-Maarifa,
Naam. Mashallah.
Tayib.
na nimeona kazi nzuri, tadawau ya ibadallah au tadawau ibadallah, naona iko hapa.
Naam. Hakika.
Huu ni mkono wa Idi.
Mkono wa Idi, mashaallah.
Aiwa, huu ni mujarabu kwa ajili ya majambo ya wanamume kuwa imara.
Ndio, hasa kwa sisi wenye mathna wa thulatha, lazima ije waladaina, hiyo ndo waladaina mazidi.
Aiwa.
Hivi hivi utakufa.
Allahu akbar.
Kwa hiyo mimi nawashukuru na Mwenyezi Mungu atubariki sana.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Allahu amin.
Wallahu waliyu tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.